Vipi? Unaona?
Naona mjomba.
Hmm?
Naona.
Unaona kweli?
Ndiyo.
Asante sana mizimu. Mwangu kolola meso yake. Choshukuru mizimu ya himaya ya Wanambwigu. Checho ita.
Amani kwako mwanambwigu. Dizonga. Dizonga. Ni mara ngapi nikwambie kuwa nakupenda?
Alafu ni mara yangu ya kwanza kuona mchawi akipenda.
Dizonga, mimi sio mchawi.
Chite, hivi ni nani kwenye mayai asiyojua kwa wewe ni kibaraka wa kimungu?
Kwa hiyo na wewe unaamini kwamba mimi ni kibaraka wa kimungu?
Alafu ndo nazidi kushtuka. Au mna mpango wa kunitoa kafara?
Alafu wewe una voice mimi na uwezo wa kutoa kafara?
Chite, hemu elewa kwa mimi sikupendi tu.
Chite, yaani baada ya kufanya kazi aliyokupa kimungu, sasa naona umejigia majukumu ya kulilia mapenzi. Wewe mwenyewe unamanyuka tu kwa mabwana leo kuzidi umri. Manyu, ngoja manyuliwe. Na wewe mshenzi wewe, huna akili wewe, mpuzi. Sasa basi, jiandae kulima shamba la eka 1000.
Haya, unaona sasa? Ulichokuwa unakataa ni nini? Unataka kunisababishia matatizo, si ndio? Nimeshakwambia sikupendi.
Dizonga. Dizonga.
Napenda unavyosuka na mimi ningejua ningefurahi sana.
Naweza nikakufundisha tu, hamna shida.
Kweli?
Mm.
Hivi kwa nini watu wa himaya wanamuogopa sana kimungu?
Wanamuogopa kimungu kutokana na uchawi waliokuwa nao. Na sio na himaya tu, hata chifu pia.
Kwa hiyo chifu hakuwahi kufanya jambo lolote lile la kumpinga kimungu?
Tuachane na hiyo mada. Maanake wale hawatabiliki. Muda wote ule wanaweza wakatokea hapa, akatokea matatizo mengine.
Sawa. Ila nilikuwa naomba uwe rafiki yangu wa karibu, maana kama unavyojua mimi ni mgeni katika hii himaya na sijui mila na tamaduni za hapa. Kwa hiyo nikiwa karibu na wewe na imani nitajua mengi sana.
Usijali kwa hilo.
Hem, nijaribu kusuka. Na mimi nataka nijue kama wewe.
Usijali, utajua tu ukijifunza.
Samahani ndugu yangu, mimi ni mgeni kwenye himaya hii, natokea himaya ya jirani. Nimepotewa ndugu yangu, ila nimepata taarifa amekimbilia katika himaya yenu. Sijui utanisaidiaje ili nimpate.
Ndugu yangu, himaya yetu ina utawala wa kimabavu sana. Jinsi ya kukusaidia, labda nikupeleke kwa chifu. Yeye ndio atajua kusaidieje.
Sawa. Nitashukuru kwa msaada wako.
Sawa, twende.
Naona umeshakuwa mwenyeji sasa, maana ushaanza kuyazoea mazingira ya himaya yetu.
Hamna, sio sana. Ila naamini kadri siku zinavyoenda nitafahamu kila kitu cha himaya hii.
Sawa, karibu hapa ndio kisimani kwetu.
Amani iwe kwenu na Mbwigu.
Amani kwako pia.
Binti, unaonekana bado hujazoea salamu ya himaya yetu.
Ndiyo, bado sijaifahamu.
Wambera, siku zote unaishi kwa karibu na binti, unashindwa hata kumfundisha salamu yetu.
Mimi na Siwa tuna muda mfupi toka tufahamiane, ila naamini kadri siku zinavyozidi kwenda atafahamu kila kitu cha himaya yetu.
Binti, mimi naitwa Zizo. Sijui mwenzangu naitwa nani?
Mimi naitwa Siwa.
Jina zuri sana. Karibu katika himaya yetu wana Mbwigu.
Asante.
Kama hutojali, ningependa nikutwike ndoo kichwani mwako.
Sawa.
Hili jambo la kumfuatilia huyu binti sio rahisi kama tulivyofikiria.
Kwa nini unasema hivyo? Au nao umeshindwa?
Ndio. Kipindi nataka kuingia katika ile himaya, nilimuona moyo ananifuatilia.
Sawa. Inabidi tutumie mbinu nyingine.
Binti, ina maana hujaona sehemu zote za kukimbilia mpaka katika himaya hii? Nakuonea huruma sana. Ni bora ungerudi ulipotoka.
Mimi nimekuja katika himaya ni kutokana na matatizo tu.
Kwa hiyo matatizo yako umeamua kutuletea sisi katika himaya yetu?
Sina maana hiyo. Halafu nachelewa nyumbani.
Anaonekana ni jeuri sana huyu binti. Sasa basi tutamkomesha.
Amani iwe kwako mwanangu.
Na kwako pia.
Vipi, mbona upo hapa muda huu wakati wa kupaswa kuwa hapa kwa sasa?
Nimeona nije kuona, kwa maana ni muda sasa mimi nawe hatujakutana.
Na vipi kuhusu chifu? Umwacha katika mazingira gani?
Chifu nimemdanganya kuwa mke wangu anaumwa, kwa hiyo ameniruhusu niende nikamuone.
Sawa, umemdanganya chifu kwa mkeo anaumwa. Je, vipi mkeo akikuta hapa muda huu? Utamwambia nini?
Acha maneno mengi Wambera, hebu tuingie ndani, tutaongea vizuri.
Amani iwe kwako mwana Mbwigu.
Na kwako pia. Karibu.
Oh, Bwana Zizo. Nakuona miogo.
Kawaida ya mkulima ukiwa na shamba lazima una mazao kama haya.
Hivi naweza kupata mmoja?
Unaweza ukachukua ukatafuna.
Hamna bwana, nakutania tu. Si unajua familia kwanza. Kaipekee familia iweze kutumia miogo. Zizo. Hivi unachukuaje maneno ambayo uliongelea katika kikao? Unadhani chifu yupo sahihi kumkabidhi wanaimaya yule binti?
Kama chifu kamwamini mtabiri, mimi naona yuko sahihi. Kwa sababu mtabiri wetu hajawahi kukosea katika utabiri wake.
Na hivi kuhusu Kimungu, maana anasema kuwa hatakubali kumwacha yule binti aendelee kubaki katika hii himaya.
Pegume, haina haja ya kumwogopa Kimungu. Kama chifu na mtabiri hawakuonyesha udhaifu mbele yake, kwa nini sisi tuwe waoga?
Sawa, lakini bado nina wasiwasi mkubwa sana.
Rafiki yangu, mbona leo upo tofauti na siku zote?
Ni kweli sipo sawa.
Unaweza kuniambia kwa nini haupo sawa?
Wambela, baadhi ya wanaimaya inaonekana hawajapendezwa na uwepo wangu mahali hapa.
Kwa nini Siwa? Au kuna jambo utakuwa amekutendea?
Ndiyo, kipindi niko njiani naelekea nyumbani, nilikutana na mabinti wawili wa himaya hii. Walinitamkia maneno makali sana, na kilichoniuma zaidi pale waliponiambia kuwa mimi ninaweza nikawa chanzo cha matatizo katika himaya hii.
Pole sana rafiki yangu. Naomba ulisahau hilo jambo, kwa kuwa chifu amekuruhusu uishi katika himaya hii.
Kaka, mimi nahisi tumbo langu haliko sawa kabisa.
Dizonga, umekula nini tena?
Sikia, hem nishikie kwanza hizi dawa hizi. Ngoja kwanza mimi nikajisaidie kule nikute hapa hapa, sawa?
Haya, uking'atwa na nyoka huko. Shamkataza sana kula mabibo, lakini mbishi.
Zizo. Vipi unashangaa nini? Mbona kama umepigwa bumbuazi?
Hapana. Hakuna kitu. Tunaweza tukaenda.